Kidogo basi, angalau kwa kidogo, au sio? Sawa. Baada ya maelezo hayo mafupi, nianze kama ifuatavyo. Kwanza nitambue uwepo wenu wote ambao mmepata nafasi ya kushiriki tukio hili pamoja na sisi, lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa ndugu yetu Thomas Salala ambaye ni dasi wetu wa wilaya yetu ya Nyamagana, ambaye kwa kweli anamsaidia kwa karibu sana mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Ukimwona yeye ni kama umemwona mkuu wa wilaya hapa ndani. Tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako na namna ambavyo umekuwa ukitusaidia kila wakati. Lakini pili, nimshukuru sana rafiki yangu, mdogo wangu, kipenzi changu, mstahiki meya wa jiji la Mwanza, Sima Constantine Sima, mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Kwa namna ya kipekee kabisa sisi tumebarikiwa sana ukiwa na meya kijana aina ya Sima, alafu na dasi aina ya Salala, lakini una mkurugenzi aina ya Kibamba, alafu na mbunge kama mimi hapa, alafu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kijana kama Peter Bega. Yaani hapo vyovyote inavyokuwa, vyovyote utakavyokuja wewe utapigwa tu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ya kipekee Mungu kutupa viongozi hawa ambao hatuna shaka tunaamini tunafanana nao. Lakini tupelekee salamu nyingi kwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mama Amina Makilagi, kwa namna ya kipekee kabisa, mama mwenye uelevu mkubwa, mama ambaye ametuunganisha wakati wote na kutufanya tukiwa wamoja, lakini kuhakikisha wilaya hii inaendelea kuwa salama na sisi tunapata fursa ya kufanya kazi yetu kwa uhuru. Niwashukuru sana watendaji wa halmashauri ya jiji la Mwanza kwenye idara ya utamaduni na michezo, dadangu Agnes pamoja na Bitegeko, kwa kazi kubwa kabisa wanayofanya kuendelea kuunganisha makundi mbalimbali. Lakini nitambue timu ya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa waigizaji wilaya ya Nyamagana, yeye katibu wake pamoja na kamati yake nzima, kwa kuhakikisha kwamba filamu sio tu kwa bahati mbaya, lakini filamu inakuwa ni sehemu ya kutengeneza ajira, kutengeneza kipato na kukuza uchumi. Lakini kikubwa zaidi nitambue uwepo wa watu wengine ambao hawajapata nafasi ya kutambulishwa. Tambue uwepo wa mdogo wangu almaarufu PhD, PhD Liquor Store, jumla na rejareja pale mtaa wa Uhuru. Na nataka tu niwaambie mwakani tutakuwa na jambo kubwa sana. PhD unaweza kusimama ukapunga mkono ili waweze kukuona vizuri. Kuna liquor store moja ya kibabe sana pale Uhuru. Wakati mwingine atakuwa ni moja ya sponsors wakubwa wa tukio hili tunapoelekea kufanya jambo liwe kubwa zaidi. Lakini nitambue uwepo wa mdogo wangu Maxwell, mkurugenzi wa The Empire Limited pale Rock City Mall Nyegezi. Hali kadhalika nitambue uwepo wa mdogo wangu Allen. Allen yeye ni mkurugenzi wa A Media. Hawa wanashughulika na kazi ya printing, mabango, t-shirt na kadha wa kadha. Lakini nimemwona mwenyekiti wa kitengo cha wanawake Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Nyamagana, dada yangu, karibu sana na timu yako. Nimeona umeambatana na watumishi. Lakini nitambue uwepo wa kwaya watumishi, hongereni sana kwa kazi nzuri. Nitambue uwepo wa katibu wetu wa kamati ya amani na maridhiano. Lakini nimemwona mjumbe Mgombea wa ujumbe wa serikali za mitaa MC maarufu dada yangu Jane Wine. Nimefurahi sana na asante sana kwa kuthubutu, wewe ni mfano mzuri. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27 majira kama haya tutakuwa na mjumbe mpya wa serikali ya mtaa kutoka kwenye chama cha wasanii na MC wa mkoa wa Mwanza. Nitambue uwepo wa dada yangu Rose, mwandaaji wa Miss Lake Zone, na sisi kama Nyamagana tulipata bahati ya Miss Lake Zone kutoka kwenye wilaya yetu ya Nyamagana. Pigeni makofi mengi sana kwake, kwa bahati mbaya ametoka. Na tuendelee kukuomba uendelee kuandaa tukio kubwa kama hilo, na sisi Nyamagana tunakuhakikishia kukuletea washindani bora kila wakati. Bwana akubariki sana. Baada ya maelezo hayo, ingetosha kusema nimemaliza, lakini nimekusikiliza mwenyekiti na taarifa yako. Ni ukweli usiofichika, wakati naahidi kufanya jambo hili nilitegemea tutakuwa na wadau wengi, lakini kila wakati ndugu Dasi ukikumbuka kufanya jambo jingine linaingia katikati, inabidi uahirishe hili ufanye hili. Sasa mwenyekiti kila wakati na dada yangu Agnes hapa, kila muda unavyokatika wanafuata pia mheshimiwa mbunge, lakini muda unaisha, hali yako hii. Nikamwambia mbona mnaniombea ukomo jamani, mimi bado nipo sana hapa Nyamagana, kwa hiyo tutafanya tu. Wakaniambia hapana, tufanye, muda umeisha. Na mimi nikitazama ratiba zilizoko mbele, matukio ni mengi sana. Sasa tukaongea na wenzangu tukasema tunafanyaje? Tukasema tufanye tu. Na wao kunitia moyo wakaniambia watu watakuwa wachache sana, tunakadiria watu 200 hivi, 250 hivi, tufanye hivi. Lakini hakika hesabu tuliyoiweka na watu waliojitokeza, nipigieni makofi jamani. Na nimegundua kwamba tulichofanya, acha tuite leo ni majaribio. Mmemsikia ndugu yangu Das kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini ameniambia PhD Maxwell kwamba mwakani mapema. Das, leo tarehe ngapi? Leo ni mwezi wa 11, sio? Leo tarehe 22 mwezi wa 11. Sasa mwakani hatuwezi kusema majira kama haya. Mwakani majira kama haya shughuli itakuwa nyingine. Lakini tuombe Mungu inshallah mwakani majira kama haya, sina shaka itakuwa ni mimi huyu huyu nitakayekuja hapa kwa inshallah na uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia ninyi wenyewe wasanii. Tufanye jambo hili liwe kubwa, tupate ukumbi mkubwa, tuwe zaidi ya watu 700 na tufanye la kipekee sana. Na nimeongea na ndugu yangu Gabo, wakati tunafikiria kumuita Gabo alikuwa yuko Dubai. Na nampigia ananiambia, "Shehe, vipi, mbona usiku sana?" Nikamwambia mimi niko huku napiga zangu misele Sharjah wapi huku. Nikamwambia mdogo wangu na tukio mimi Mwanza. Na wewe kama ndugu yangu wa jamaa zangu wameniambia wanataka wakuone kwa sababu wanaamini wewe utakuwa mtu mzuri kwa kuwa inspire, lakini kuwaonyesha safari ambavyo inaweza kuwa rahisi. Lakini wanaamini kupitia wewe kuna kitu wanaweza kupata. Na wasanii wa filamu Nyamagana wakainuka kupitia wewe. Gabo akaniambia natarajia kuondoka huku kesho, nitafika Dar es Salaam Alhamisi. Kwa hiyo nikifika Alhamisi naweza kweli kusafiri Ijumaa? Nikamwambia wewe fanya unavyofanya, kabla hujatua Dar es Salaam wewe utakuwa umeshajua unafika Mwanza saa ngapi. Kwa mpigeni makofi Gabo kwa moyo wake wa upendo na uzalendo mkubwa sana. Lakini hii ni tafsiri halisi ya urafiki. Hii ni tafsiri halisi ya mahusiano yanayojenga. Sababu kuna mahusiano yasiyojenga. Na mimi natamani sana wasanii, sisi kama wasanii wa Nyamagana tuwe na mahusiano yanayojenga na yanayotuweka pamoja. Tukipendana, tukaheshimiana, tukachukuliana, tukasameheana. Nataka niwaambie Mwanza hatuwezi kubaki watu wa kupiga makofi. Tutakwenda mbele, na bahati mbaya sana au nzuri, sisi Nyamagana ndio kitovu cha mkoa huu. Hata Mwanshumu dada yangu yuko hapo, mwenyekiti wa wasanii alikuwepo hapa kutoka Ilemela, si ndio?
Na yeye mwenyewe anajua Nyamagana hapa ndio shughuli nzima. Sasa mimi nataka niwahakikishie lengo letu ni kuona kwamba kama alivyosema mwenyekiti Gabo, umemsikia mwenyekiti ameomba, na mimi nataka nikuombe mbele ya ndugu zangu hawa, ukubali tufanye jambo hili, na mwakani tutakapokuwa tunakutana kwenye tuzo kama hizi, kabla hatujaanza, kwanza tutakuwa tunaiangalia filamu ambayo imetengenezwa na watu wa Nyamagana, wewe ukiwa umeshirikishwa kwa sehemu kubwa na umesaidia kuhakikisha kazi hiyo imefanyika kwa kiwango cha hali ya juu. Na kama umekubali usimame useme asante, pigieni makofi hiyo imepita. Lakini cha pili, Dasi amesema na mimi narudia tena, tuzo hizi tumefanya leo ni heshima ambayo mmekuwa mkiitengeneza kwa muda wote. Sisi kama facilitators, sisi kama washiriki ambao tunasababisha, tunafanikisha. Na nilikuwa nanong'ona na mdogo wangu hapa Mstahiki Meya, jambo hili tunalibeba kwa umoja wetu, na jambo hili tunataka tulifanye la kipekee. Hatutamani tena kuona kundi kubwa lingine liko nje, mengine yako ndani. Tutatumia ukumbi wote mzuri mkubwa utakaotosha idadi ya watu. Nataka niwahakikishie ushirikiano wangu kwenu hauna mashaka. Ushirikiano wangu kwenye jambo lolote linalohusu umoja wetu, muungano wetu halina mashaka. Kwa namna na gharama yoyote ile tutalitekeleza. Na tunayo bahati kubwa, tutumie sasa hivi ofisi ya mstahiki meya kwa maana ya halmashauri ya jiji la Mwanza imefungua fursa kupitia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na kutengeneza sanaa hizi, ndugu Dasi, bado tunaweza tukatumia mikopo isiyokuwa na riba. Alikuwa ananiambia Gabo, unaweza kuzalisha filamu leo kwa gharama nafuu ukaiona kubwa, lakini kwa kutumia channels mbalimbali ambazo zimeshaanzishwa, TV na kadhalika, ukazalisha zaidi na mkopo ule uliochukua ukasaidia kwenye mambo mengine. Tuko tayari kuwashirikisha na kusaidiana ili tuweze kupiga hatua kufanikisha mambo haya. Baada ya maelezo hayo, mimi ni msanii, tutaendelea kufanya sanaa pamoja, na sanaa ninayoongea mimi pia ni sanaa, au sio? Kwa hiyo umemwona Nzumbi hapa. Nzumbi mimi ndio mwalimu wake wa kuchana, naye anajua. Nzumbi mwalimu wake wa kuchana ni mimi. Lakini nimeona kwaya ya walimu ile, si ndio? Kila siku ananiambia na mimi nikaimbe sauti ya tano kwa ya nne sijui. Mimi naweza vile vile. Baada ya maelezo hayo, nikushukuru dada yangu Rose Mwanza Tents kwa mapambo mazuri, kwa kutengenezea ukumbi vizuri pamoja na udogo wake, lakini kwa kweli umefanya kazi nzuri, tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Tutaendelea kutumia wadau wetu wale wale tulionao. Baada ya maelezo hayo, ndugu MC, mdogo wangu Saragata ni bosi wangu, unajua naona hapa anatoa macho, sijamsema. Saragata ni katibu wa umoja wa vijana wa UVCCM kata ya Igogo. Kwa kila akiniangalia hapa anaona nimemsahau. Nisamehe tajiri yangu, ni mambo tu haya. Na si unajua tena ukishaona watu wengi hivi unajua kama muda wa kuomba kura umefika, inabidi uongee kwa adabu nyingi. Hapo vipi jamani? Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Makofi mengi na shangwe kwa Nyamagana Film Award 2024. Baada ya maelezo hayo, ndugu MC Mansur, hapa nimezungukwa na mabosi jamani. Huyu Mansur naye ni bosi wangu. Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Butimba. Hawa ndio wapiga kura jamani. Hawa wakisema yes kule kwenye CCM, mimi narudi kwenu kuomba zile zinazotosha kwa nchi. Baada ya maelezo hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari, niwashukuru sana ndugu zangu wote ambao wamepata nafasi ya kushiriki kwenye tuzo hizi za mara ya kwanza. Inawezekana tuna kasoro nyingi kwenye uandaaji wa mambo haya, lakini mtusamehe sisi pamoja na waandaaji na wasimamizi, mwenyekiti wa chama cha waigizaji, afisa utamaduni, afisa michezo na kila mmoja ambaye amehusika kwa namna yoyote. Wakati mwingine itakuwa kubwa zaidi ya hii ya leo. Bwana awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyekiti, maombi yako yote nimeyapokea, nimeyachukua na yafanyia kazi, na wewe endelea kunikumbusha.
Hasa ukimtumia yule jamaa mkorofi anaitwa Mng'ong'o, msumbufu sana, lakini usumbufu wake unazaa matunda. Mpigeni makofi Mng'ong'o jamani. Ni kijana msumbufu. Sasa mimi sikujua kwa nini huyu jamaa ni msumbufu, kumbe ni mapacha hawa. Nakushukuru sana mkurugenzi wa VOT kwa kuendelea kumlea Mng'ong'o, anaendelea kuwa kijana mzuri mwema, lakini kwa kuendelea kulea sanaa ya Nyamagana. VOT wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sanaa ya Nyamagana hakika inaendelea kupaa, kupaa na kupaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa niko tayari kugawa tuzo. Niko tayari, sio? Haya, nasubiri maelekezo.
Sawa, mwigizaji bora wa kiume wanaowania ni Alfred Mbonye katika filamu ya Ubaya Ubwela, Daniel Mayengele katika filamu ya Siri ya Moyo, Hamis Juma katika filamu ya Forgiveness, Saif Shaban katika filamu ya Dunia na Lwegasila katika Bachu katika filamu ya Mali za Marehemu. And the winner is...
And the winner is... Nishike mic zote, sio? Umesema and the winner is.
The winner is...
Kwa nibebe zote hizi sasa. Mwigizaji bora wa kiume kupitia filamu ya Siri ya Moyo, naye ni eti nani imeandikwaje? Anaitwa, Wasukuma wanasema anaitwa Denyo, yani Daniel Mayengela. Makofi kwake tafadhali. Huyu ndio mwigizaji bora wa tuzo ya mwigizaji bora wa kiume.